Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hali gani mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, tunakukaribisha kwa mara nyingine moja kwa moja kutoka studio. Uko nami ndugu yako Ramadhan Kisagase, na kama ilivyokuwa desturi yetu, huwa tunakuwa na mgeni hapa studio tukizungumza mambo mbalimbali. Tuko naye mgeni wetu ambaye tulianza naye kwenye vipindi vilivyopita, Samahat Sheikh Said Othmani. Tuko naye na tutaendelea kufaidika na yale ambayo ametuandalia. Kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Maulana Sheikh Saidi, salamu alaikum.
Ahlan wa sahlan, wa alaikum assalam.
Karibu tena kwa mara nyingine studioni kwetu, na ni kwa siku nyingine tena, lakini pia ni matumaini yetu ya kwamba uko na afya njema insha Allah, na kama kuna lolote basi Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutufanyia wepesi sote kwa ujumla.
Ahlan wa sahlan. Alhamdulillah. Amin.
Mimi nikukaribishe moja kwa moja kwenye ile mada yetu inayozungumzia ndoa iliyofaulu. Tuendelee ili tuweze kufaidika na yale ambayo umetuandalia leo. Karibu sana Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Katika vikao vilivyopita tuliangazia baadhi ya mambo yanayopelekea hicho ulichokiita kufaulu kwa ndoa. Maana anwani au kipindi umekiita ndoa iliyofaulu.
Ndoa iliyofaulu, naam.
Sasa tukasema kufaulu kunatengenezwa na mambo mengi.
Asante.
Katika mambo yanayotengeneza kufaulu katika ndoa ni swala zima la watu wanaume kuwaoa wanawake wakiwa salama na wakiwa na usichana wao.
Asante.
Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi pia anatupa mwanga katika mazungumzo yetu aliposema sallallahu alayhi wa alihi, alaikum bil abkar, ni juu yenu kuoa wanawake bikra, ni juu yenu kuoa mabinti bikra. Kwa nini ni juu yenu? Alaikum bil abkar. Kwa nini kuwepo na ishara katika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa ali yanayoonyesha ishara inayoonyesha umuhimu wa binti kuolewa akiwa na usichana wake.
Asante.
Tukasema kwamba faida za uwepo usichana zilizotajwa na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa ali ni zipi?
Asante.
Ni nyingi sana, tutakuja kuziona. Lakini tukasema tujaribu kuzungumzia mengi yanayohusiana na bikra kwanza, alafu tuje kuziweka wazi faida za kumuoa binti akiwa na usichana wake.
Binti akiwa na usichana wake. Hapa hapa Maulana Sheikh Said, kabla hatujatizama faida zinazopatikana kwenye kumuoa binti akiwa bado na usichana wake, nafikiri bado tunahitajia kuwekwa sawa katika sura nzuri.
Ndio.
Bikra ni nini?
Ahsante. Bikra Kiswahili, na vile vile ni vizuri kuashiria kwamba maneno mengi yanayotumika kwenye lugha ya Kiswahili yametoka kwenye Kiarabu.
Asante. Asante.
Kutoka kwa maneno mengi yanayotumika kwenye Kiswahili kutoka kwenye Kiarabu kuna namna mbili.
Sawa sawa.
Namna ya kwanza, ima neno la Kiarabu litumike kwenye Kiswahili kama lilivyo, au neno lile la Kiarabu litumike kwenye lugha ya Kiswahili na mabadiliko madogo kama ya harakati au kuvuta kwa alifu na mfano wake.
Asante.
Bikra kwa Kiswahili inaweza ikawa ni mwanamke, lakini hutumika kama kitu sawa sawa, Ambapo ukija kwenye Kiarabu neno bikru ni yule muhusika mwenye kitu husika, kwa maana mwenye usichana,
Sawa sawa. Yaani kiasili hili neno ni la Kiarabu yani. Mm. Mm.
ule usichana wake Kiarabu unaitwa bakaratun, sawa?
Mm. Mm.
Na yeye mwenye usichana dhu bakaratin au dhatu bakaratin, afwan, mwenye usichana anaitwa bikrun.
Mm. Kwa maana yani hapa tuna bikra kitu, halafu kuna huyo mwenye hicho kitu,
Ahsantum. Tuna bikrun mwenye usichana, alafu tuna bakaratun kwa maana usichana wenyewe.
mwenye usichana wake ambao ndo usichana wenyewe.
Kwenye Kiswahili huku bikra bikra panakusudiwa ni kile kitu mara nyingine ule usichana, lakini bikra anakusudiwa binti mwenye usichana.
Mm. Naam.
Alaikum bil abkar, jilazimisheni kuoa mabikra, wanawake au mabinti wenye usichana wao.
Mm. Mhm.
Ukitizama neno bikra kwa maana ya kitu au bakara kwa maana ya kitu, utakuta kwenye kamusi nyingi za kilugha ya kifiqhi mathalan wanasema ni udhratul mar'ati,
Mm. Mm.
usichana ni usichana wa mwanamke, sawa.
Mhm.
Wa hiya aljildatu allati ala alqubul, na ni kingozi kilichopo juu ya tupu yake ya mbele.
Mm. Asante.
Lakini wakaongeza kwenye kamusi za kifiqhi na kisheria walbikru, na bikra kwa maana ya mtu muhusika, almar'atu allati lam tuftad, ni yule mwanamke ambaye
Mm. Mm. Mtu mhusika. Mm. Mm. Mhm.
haijavunjwa au kuvunjwa usichana wake.
Wasichana wake.
Hiya allati lam tuftad, ni yule ambaye usichana wake haujaondolewa. Lakini ningependa mimi tunukuu
Mm.
maneno kama mawili au matatu ya mafukaha na wetu wanasheria wetu
Asante. Mm.
ambayo yanatupa mwanga katika hilo, na mwanga utakuwa mkubwa tu.
Mm. Asante.
Kwa mfano ukitizama albikru kwa maana msichana bikra, sasa mwenye usichana wake, wameweka wazi wakasema hivi:
Mm. Msichana mwenye usichana wake. Mm. Mm.
hiya man lam tadhhab bakaratuha binikahin. Bikra kwa maana ya msichana, msichana bikra ni yule ambaye lam tadhhab, haujauondoka usichana wake kwa ndoa, binikahin, kwa ndoa.
Ni yule usichana wake.
Hii inaonyesha kwamba ndoa
Mhm. Mm.
ni sababu kubwa na ya msingi ambayo inatizamwa kisheria
Mhm. Mm. Mhm.
kuwa ndiyo sababu pekee inayoweza kuondoa usichana wa mwanamke katika maisha yake.
Mm.
Kwa maana yake kisheria, kwa maana yake
Kisheria. Mm.
mwanamke ambaye
Mm.
usichana wake umeondolewa kwa zinaa au mfano wake, ataendelea kuwa ni bikra.
Mm. Bado ni bikira. Mm.
Albikru, mwanamke bikra, Hiya man, ni yule ambaye lam tadhhab bakaratuha, ubikra wake na usichana wake haujaondoka binikahin, kwa kuolewa.
Mm. Hii ni kwa mujibu wa kamusi za kifiqhi. Mm. Nasema hii ni kwa mujibu wa fiqhi.
Hapa na nukuu alimu wa kifiqhi anavyoelezea, anavyomuelezea mwanamke mtu bikra.
Maulamaa anavyoielezea bikra. Mtu mwenye bikra, okay, mwanamke mwenye usichana wake.
Lakini tuzungumze kinyume chake pia tutapata mwanga.
Mm. Sasa.
Alipomzungumzia athayib, thayib ni nani? Ni mwanamke wa design gani?
Mm. Mhm.
Akasema hiya allati, ni yule ambaye zalat, umeondoka bakaratuha, usichana wake, binikahin, kwa ndoa.
Mm. Kwa ndoa.
Kwa hiyo kuna kuondoka usichana
Mm.
kwa ndoa na kuna kuondoka usichana kwa isiyokuwa ndoa.
Mhm. Kwa isiyokuwa ndoa.
Mwanamke bikra ni yule ambaye usichana wake umeondoka kwa ndoa.
Mm.
Sababu ya kuondoka usichana wake ni ndoa.
Ni ndoa.
Na inawezekana kuna maulizo mengi vichwani, maswali mengi, lakini naomba ni nukuu tena maneno ya mwanachuoni mwingine, halafu tuje tuweke sawa mambo.
Maswali yanaweza kuwa mengi sana eh. Asante. Mm. Sawa.
Napenda kunukuu hapa taban, ni vizuri tunukuu nikah iliyokuja kwenye kiarifisho cha mwanamke bikra.
Mm.
Nikaha hapa ni ndoa, aqdun nikahi, maana ya ndoa, kwa maana ndoa ndiyo iliyosababisha usichana kuondoka.
Ukiwa na maana ya ndoa. Mm.
Kwa hiyo tena si bikra.
Mm. Mm.
Kinyume chake isiyokuwa ndoa ndiyo iliyosababisha usichana wake ukaondoka, huyo atabakia kuwa ni bikra.
Ukaondoka. Tubakia kuwa ni bikira.
Qur'ani Nisa 23 inasema hivi: fankihuhunna, waoweni, biidhni ahlihinna, kwa idhni ya jamaa zao.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Na katika wanaokusudiwa kwenye neno jamaa hapa ni baba mzazi wa binti,
Mm. Wale ambao wana mamlaka kwake.
asante, mamlaka kwake, au babu upande wa baba. Fankihuhunna, waoweni, biidhni ahlihinna, kwa idhni ya jamaa zao.
Sawa.
Kwa hiyo kusudio la nikah ni ndoa, kwa maana ndiyo iwe sababu iliyopelekea kuondoka kwa usichana wa mwanamke.
Mm.
Tumnukuu mwanachuoni wa pili,
Mm.
Asayid Muhammad Said al-Hakim At-Tabatabai,
Mm.
ni nadhani amefariki miaka 4 au 5 iliyopita, katika wanazuoni na mafukaha wakubwa.
Mm.
Anasema muradu au kusudio la albikru, mwanamke bikira, anasema ghairu lmutazawija, ni yule ambaye hajaolewa.
Mm.
Bikra ni mwanamke ambaye hajaolewa, sawa sawa.
Ni yule ambaye hajaolewa. Mm.
Ndoa iliyopelekea kuingiliwa katika tupu ya mbele.
Mm. Asante.
Bikra ni mwanamke ambaye hajaolewa, ndoa iliyopelekea kukutana na mume wake katika tupu ya mbele.
Mm. Kufanya jimaa. Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Akaendelea akasema hivi, ikiwa ameolewa
Mm.
Hajakutana na mume wake,
Mhm.
baqiyat bakaratuha,
Ameolewa lakini haja na mume wake, bado atabakia kuwa ni bikra.
hajakutana na mume wake, atabakia kuwa ni bikra. Sawa sawa.
Mm.
Au hajaolewa,
Mm.
lakini ule usichana bakara, ule usichana sawa sawa, ukaondoka kwa sababu ya kuzini.
Mm. Mhm. Mm. Au ajali.
Hajaolewa lakini ule usichana wake uliondoka kwa sababu ya kuzini.
Mm. Kuzini.
Unaona, kitendo cha haramu.
Mm. Imekutana mwanaume kinyume na sheria.
Ahsantum. Au
Mm.
kushiriki tendo kwa shubaha, kushiriki tendo kwa shubaha, takuja kueleza sawa sawa sawa.
Si kitendo kwa shubha hiyo. Mm. Mm.
Au ameolewa ndoa,
Mm. Mm.
lakini hajakutana na mume wake,
Mm.
ule usichana wake ukaondoka bighairi wati zauji, pasina kukutana kimwili na mume wake.
Na mumewe kanyanyua ndoo labda au kafanya jambo
Sasa tukija kuzungumzia vile
vinavyoondosha bikra.
vinavyoondosha bikra, unaona, ambavyo si ndoa,
Mm. Ah, asante. Ehe.
vinavyoondosha bikra ambavyo si ndoa.
Si ndo. Inshallah tutaizungumzia hiyo.
Ukimsoma mwanazuoni wanazuoni wa mwanzo kwa hakika, na ile kauli ya kwanza pengine ni mkusanyiko wa rai za wanazuoni wengi tu.
Mhm.
Ukisoma rai za wanazuoni wamesisitiza sana
Mm.
au kuhasir ile sababu inayotambulikana kisheria kuwa ndiyo inayoweza kuondoa usichana
Mm. Wa msichana, wa mwanamke.
wa mwanamke wa binti ni ndoa, ni ndoa ya kisheria.
Mm. Kisheria. Maulana, tuna mengi hapa ya kujadili, lakini kabla hatujakuja kwenye visababishi vinavyoweza kusababisha kuondoka kwa usichana wa binti, mimi natatizika hapa kidogo.
Naam, ndio,
Tuna kitu kinachoitwa usichana, halafu tunaye huyu msichana mmiliki wa huu usichana.
ndio.
Kwani huu usichana au albikr, bakara kama ilivyoitwa kwenye Kiarabu, ni kitu, yani sheun madi, kitu ambacho unaweza ukakishika au kikatoka kiasi ambacho tukasema sasa tunaye huyu msichana afu tuna huu ndo usichana.
Ahsantum, ahsantum. Hilo liko wazi katika hata mazungumzo yetu kwamba tumesema kamusi za semi za kifiqhi
Mm. Mm.
au kamusi za lugha ya kifiqhi zilipozungumzia bakara
Mm. Mm.
au bikra Kiswahili, bakara Kiarabu, zililenga aljildatu allati ala alqubl. Kwa hiyo ni kitu, ni kingozi kilichopo katika juu ya tupu ya mbele ya mwanamke. Kwa hiyo utaona kabisa bakara ni kitu, lakini vile vile ukirudi kwenye uzoefu na experience, hiyo inathibiti kwamba bikra ni kitu, ni kijingozi ambacho hata kina mama na watu wazima, mabibi wamekilinda hicho, na hata wasichana walipoolewa katika maisha, bibi yupo na mama, ilionekana kuna baadhi ya ada zikifanyika kama kitambara na mfano wake.
Mm. Experience. Mm-hmm. Utando mwembamba. Mm. Mm.
Hatuzungumzii kwamba ni za Kiislamu si za Kiislamu.
Sawa sawa.
Unaona, hiyo yote ni ishara ki experience kwamba ni kitu.
Kwamba ni kitu. Shukran sana Sheikh Said. Mimi nafikiri muda umetutupa mkono.
Ndio.
Tukomee hapa kwa hii siku ya leo.
Ahlan wa sahlan.
Tuyaweke maswali yetu yanayofuatia ya kwamba ni vitu gani vinavyoweza kusababisha usichana wa mwanamke au usichana wa binti kuondoka ambavyo si ndoa.
Ahsantum.
Hii tutakuja kuizungumzia inshallah kwenye kipindi kinachokuja.
Ahsante.
Shukran sana mpenzi mtazamaji kwa wewe ambaye ulikuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Ulikuwa nami ndugu yako Ramadhan Kisagase na mada hewani ni ndoa iliyofaulu. Niko naye Samahat Sheikh Said Othmani hapa. Tumejadili mengi, lakini nafikiri bado tuna mengi ya kujifunza kutoka kwa Sheikh Said Othmani. Inshallah kwa leo tuishie hapa, sina mengi, sina la ziada. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.